Bwana, mambo vipi? Karibu sana mwanamichezo, lakini pia wewe mpenda soka. Lakini kukumbusha tu kwamba ndio atembea chini hii kwa mara kwanza, basi umepitwa na habari nyingi sana za kimichezo. Sasa cha kufanya ili usije kupitwa, unatakiwa kufanya jambo rahisi kabisa. Cha kufanya ni kubonyeza maneno mekundu yaliyopo chini ya video hii yanaandikwa subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele, na kufanya hivyo basi wewe utakuwa na mwanafamilia wa channel yako ipendwa kabisa ya kimichezo na kwa ujumbe kazi zetu kila tunapokuwa tunaziweka hewani. Lakini pia unaweza kwa comment chini ya video hii kutuambia unatazama taarifa hii ya kimichezo au ukiwa unatokea mkoa gani bwana. Zile ahadi ambazo Simba wameweza kuziahidi kwa mashabiki katika msimu huu wa 2023 kuelekea 2024 tulizisikia kwa semaji la CAF bwana Ahmed Ally akiahidi kwamba usajili wa mwaka huu ama usajili wa dirisha hili ni usajili wa ajabu sana na watu watashangazwa na usajili ambao wataofanya klabu ya Simba. Lakini kama ulikuwa ufahamu, Simba tayari wameshaanza kuwashusha wale nyota ambao walikuwa wamepanga kuwashusha katika msimu huu bwana. Simba ameweza kusajili mwamba kutokea kule ASEC Mimosas kama ulikuwa ufahamu, na mwamba huyu bwana anajua kweli kweli, na Simba kwa usajili huu unaweza ukaona kabisa kwamba wamelamba dume kabisa, kwa sababu Simba tunaifahamu ya msimu uliopita na msimu huu imekuwa na matokeo ambayo sio ya kufurahisha, lakini mwisho wa siku ameona kuna umuhimu wa kufanya marekebisho makubwa kama haya. Kama unavyoona hapo kwenye image, huyo ni mwamba ambaye Simba tayari wameshachukua saini yake na kuhakikisha anakuja kutoa msaada mkubwa ama mchango mkubwa sana katika klabu ya Simba. Nadhani hii itakuwa ni habari njema, lakini pia itakuwa ni taarifa njema sana kwa wapenzi, lakini pia kwa mashabiki wa klabu ya Simba.